Wagombea wa vyama wanatumia njia mbalimbali kufikisha ujumbe kwa wapiga kura. Mabango yanatumika katika maeneo ya mijini na maeneo yenye idadi kubwa ya watu. Hapa Dar es Salaam huenda ndiyo jiji pekee lenye mabango mengi zaidi ya rangi na ukubwa wa kila aina. Mwandishi wetu Gilbert Johannes amezuru wilaya ya Ilala na kuona vyama viwili vya CCM na Chadema vikichuana kupitia mbinu hiyo ya kampeni.
Picha za wagombea wa urais zikionekana katika mitaa mbalimbali. Maeneo yaliyolengwa zaidi ni yale yaliyo na watu wengi au magari yanayopita. Lakini hii si kazi rahisi. Kuna vigezo vya kuzingatia, kunatakiwa na nguvu ya kutosha ili kuwafikia wapiga kura wengi.
Yapo mabango aina tatu. Kuna mabango ya digitali, kuna mabango ambayo yanawaka tatu na mabango ya kawaida. Sasa kwa mabango ya digitali, futi moja ya mraba yenyewe tunatoza kiasi cha shilingi 15,000. Kwa hiyo kama lina futi mraba 6 utazidisha mara 6 utapata gharama ya hiyo bango lako. Na lile bango ambalo linawaka tu taa lenyewe gharama yake kwa futi moja ya mraba ni shilingi 13,000. Halafu yapo yale ya kawaida tu ambapo lenyewe futi moja ya mraba ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mtu anapohitaji anakuja anapata utaratibu.
Msimu huu wa kampeni umekuwa neema kwa makampuni yanayojihusisha na utengenezaji wa mabango. Hata hivyo, kama zilivyo biashara nyingine, gharama ya utengenezaji mabango hutegemea na ukubwa wa bango lenyewe.
Ni square meter inaenda sehemu yoyote kuanzia shilingi 13,500 ambayo sisi SDS tunachaji mpaka 18,000 per square meter. Kwa hiyo sasa wewe hapo utatizama size ya billboard, alafu utamara urefu mara upana mara hizo bei nilizokupa. Sisi kama SDS tunachaji kwa bango kuanzia shilingi 13,500, square meter zikiwa nyingi tunaweza, na nikimaanisha square meter zikiwa nyingi maana yake 1,000, 2,000, hizi ni square meter nyingi. Tuko tayari kushuka mpaka labda kitu kama shilingi 12,000, unajua mpaka 11,000. Lakini sasa hivi kazi zimekuwa nyingi, yakana kwamba mtu yoyote ambaye yuko kwenye fani kama hii na uhakika atakuwa na kazi ya namna moja au nyingine, unajua, kwa sababu hichi ndio kipindi cha kazi kama hichi. Kwa hiyo
Ni wazi kuwa kazi ya kueneza mabango inagharimu fedha nyingi na maandalizi ya kutosha. Lakini hakuna wanasiasa waliokuwa tayari kusema mpaka sasa wametumia shilingi ngapi kwa shughuli hii. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.